Shadidi ni njia ya kitaalamu inayotumiwa kuongeza thamani ya zao la mpunga kwa wakulima wanaolima zao hilo kwa ajili ya biashara. Njia hii ya kitaalamu inajikita kuanzia katika uzalishaji wa mpunga shambani, ambapo wakulima wanafundishwa kutumia mbegu za mpunga za kitaalamu kama vile Saro 5 TXD 306 ambayo ina uwezo mkubwa wa kustahimili ukame. Katika kijiji cha Welezo kilichopo halmashauri ya Shinyanga vijijini nchini Tanzania, kikundi cha watu 7 wakulima wa mpunga kwa jina Shairais kimewezeshwa kuongeza thamani ya zao la mpunga. Monica Simon ni mwenyekiti wa kikundi hicho.
Shamba langu hili nimelipanda kwa mstari. Mnapoangalia umbali nimetumia sentimita 25 kwa sentimita 25. Mbegu niliyotumia ni Saro 5 TXD 306. Elimu hii ya kupanda kwa mfumo wa shadidi au kupanda kwa mfumo wa kisasa nimeipata kutoka shirika la Oxfam. Walitujengea uwezo kwa kutuletea wataalamu wa kilimo ambao wametufundisha kulima kilimo cha mpunga cha shadidi kwa mbegu ya Saro 5 TXD 306. Lengo kubwa ni kutokana na kilimo kile cha mazoea, kilimo cha kienyeji ambacho tulikuwa tunalima kwa hekari unapata gunia 10, gunia 6.
Kwa kufuata kilimo hiki cha kisasa, mkulima anaweza kupata gunia 40 za mpunga kwenye hekari moja ikilinganishwa na ulimaji wa kawaida ambapo mkulima anaweza kupata gunia 8 tu katika hekari moja. Njia nyingine ambayo inafundishwa katika mfumo huu wa shadidi ni kuhifadhi mazao ghalani. Hapa wakulima wameunganishwa katika vikundi ili kuweza kuleta urahisi wa kukusanya mazao yao katika eneo moja na kupata wanunuzi wakubwa badala ya mkulima mmoja mmoja kuuza mazao yake kwa bei ya hasara. Eneo jingine ni kusindika mpunga. Wakulima wamefundishwa njia hii na wamewezeshwa kupata mashine inayokoboa mpunga na kupata mchele uliopangwa katika madaraja matatu kwa kuzingatia ubora wa mchele, na njia hii inatajwa kumpa mkulima faida ya shilingi 10,000 kwa kila gunia, tofauti na ambavyo angeweza kuuza mpunga.
Mimi naitwa Juma Seleli, ni fundi wa mashine ya kukoboa mpunga. Kisha tukishakoboa mpunga unakuwa mchele, tunaupeleka kwenye gredi, unagrediwa. Mchele unasafirishwa kwenda Dar es Salaam, nchi za nje.
Shirika lisilo la kiserikali la RUD ambalo linajihusisha na kilimo pamoja na ujasiriamali kwa kushirikiana na shirika la Oxfam Tanzania, kwa pamoja wamefanikiwa kuwafikia wakulima hao na kuwapatia elimu ya jinsi ya kuongeza thamani ya zao la mpunga kwa kuzingatia mbinu bora za kilimo pamoja na kutumia mbegu za kisasa zinazowawezesha wakulima hao kuvuna mazao mengi katika eneo dogo.